Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen.
Hapa mahali ni pazuri kama nini.
This is very good place.
Yaani hapa mahali ni pazuri sana.
This is a very good place.
Tumempata mtumishi wetu, na kama tutamwacha ni kwa sababu nyingine tu tulizokuwa nazo.
We have got our brother. And when we leave him, it's just because of life.
Ninampenda sana Yesu wa Mwakabenga.
I love the Jesus of Mwakabenga.
Wengi waliniona jile nilivyofika mahali hapa, sikuwa hivi nilivyo.
Many saw me when I lived here. I was not like I am.
Naona kuna mashahidi wengi.
I see many people.
Mungu amenitendea mambo ya ajabu sana.
God has done a very wonderful.
Mungu amenitendea mambo ambayo sijawahi kuyaona.
God has done a good things I've never seen.
Yale ambayo mtumishi wetu anatamka mahali hapa kwamba Mungu atawabariki.
The preacher says, God will bless you.
Katika wale waliobarikiwa na mimi nimo.
Those who are blessed, I'm the one.
Ninamshukuru Mungu wa Mwakabenga sana.
I thank the God of Mwakabenga.
Huyu Mungu anatisha.
The God is fearful.
Madhabahu hii naiogopa sana.
This altar is fearful.
Ninatetemeka.
I humble.
Ninamtolea Mungu kwa sababu yale aliyonitendea ni makubwa kuliko vile ninavyotoa.
I'm giving because he has done very big things.
Ninamtolea Mungu kwa sababu amenitendea, ninaogopa. Mungu wangu ninakushukuru. Baba yangu ninakushukuru. Sijaona Mungu kama wewe. Mimi nikikuangalia wewe naona kama Mungu. Sikuoni kama wewe ni mchungaji, na kuona kama Mungu.
Tumpe makofi Bwana Yesu na utukufu.
Ninakuogopa sana Mungu wangu. Sikuwa hivi nilivyo, Mungu anajua. Mungu amenitendea.
Amen.
Ameniondolea maadui pale ambapo nilipomwambia Mungu, hawa watu wananisumbua sana, hawa watu wananitesa. Mungu ameniondolea, niko peke yangu.
Safi.
Mungu amenibarikia.
Safi.
Ninafanya kazi kwa uhuru.
Naendelee kukubariki.
Asante Yesu wa Mwakabenga.
Asante sana. Amen, amen, amen.
Ninakuogopa sana Mungu.
Barikiwe sana mama.
Ninakuogopa Mungu wangu.
Tumpigie aliye juu makofi.
Asante. Asante Baba kwa maombi yako.
Hallelujah. Asante.
Toka nifike hapa mimi sikuwa hivi. Watu wananishangaa nikionekana kwa muonekano wangu, lakini ni kazi yangu ni ya kawaida tu. Lakini Mungu vile anavyofanya naonekana kama ni mtu mkubwa sana.
Yeah.
Asante Yesu wa mahali hapa.
Asante sana.
Asante Yesu wa mahali hapa.
Hallelujah.
Asante.
Makofi kwa Bwana Yesu na vigelegele. Huyu Bahati anakuja hapa Tunduma, alikuwa hana kitu. Namfahamu vizuri rafiki yake Mama Isaya. Hawa mimi nimewapata kwa injili yangu pale Tukuyu ushirika. Ile ile injili tunayoendaga kuhubiri, nasema twendeni tukahubiri. Na tusipoenda kuhubiri hatuwapati watu. Akamfahamu Yesu hapo, akamshikilia, baadaye akaamua kuja hapa. Amepambana hapa na pale. Muda fulani hali ilikuwa ngumu sana, nikamwambia usichoke, vumilia. Anapotaka kufanya kitu fulani namwambia haya fanya. Hiki kimesumbua, namwambia jaribu na kitu kingine. Leo na maisha yake na amani yake. Kwa nini namsimamisha hapa? Vitu kama hivi watu wanapelekaga kwa waganga. Pelekeni Mungu. Unaona ni kitu kama cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho kitu hiki kinatoaga damu, hiki kinamuumiza sana ibilisi, kinampa shida sana shetani. Watapigana na wewe, hawatakushinda. Yesu akubariki sana.